THIS GOVERNMENT DOES NOT BELONG TO THE PEOPLE. THIS GOVERNMENT BELONGS TO CERTAIN FEW INDIVIDUALS ambao ina benefit. Not expect mtoto ambaye alikuwa victim ya flood hutampata shuleni. Tayari. Asanteni sana kwa majina ni Samson Muhula. Mimi niko na maneno machache ambayo ningependa kuweza kuwaelezea Wakenya kwa jumla kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza nikubalieni nianze na maandiko ili kwamba tuweze kujua ya kwamba tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Kitabu cha Proverbs chapter 11 verse number 3, Kiswahili inasema hivi: wakati misingi inapoharibiwa, mwenye haki atafanya nini? When the foundations are destroyed, what can the righteous do? Mwenye haki ni Mkenya ambaye alipiga kura akitazamia kwamba akuja afanyiwe haki yake. Na haki ni ile haki ambayo alikuwa ameweza kufanya nini? Ambayo ilikuwa ameweza kukuwa promised kwamba atafanyiwa haki. Kitu ambacho tunaona saa hii ambacho kimetushinda sisi kuelewa, tunaangalia vile budget sasa hivi vile inavyotengenezwa, proposals zimekuja za budget ya 2024 2025, lakini ukiangalia priorities ambazo zimewekwa mbele katika nchi ya Kenya, ukija ukiangalia na matatizo na mafuriko ambayo tumekuwa nayo Kenya hii na maafa ambayo yamekuwa Kenya hii, ni kana kwamba tumeshasahau kwamba kulikuwa na maafa, ni kama kwamba tumesahau ya kwamba kulikuwa na matatizo, tumesahau ya kwamba mafuriko yameharibu maisha, yameharibu mali, yameharibu mashule, yameleta njaa, yameleta matatizo katika nchi ya Kenya. But that one is not included. There is no proposal katika hayo maswala. Proposals ambayo tunaona saa hii, tunaona proposals za renovations. Kwa sababu wakati mafuriko yalipokuwa yakifanyika hapa Kenya hii, mimi sikuona kama State House yoyote ama State Lodge yoyote ama kama ofisi yoyote ya Deputy President ama ya serikali ambayo ilikuwa ikivuja. Apart from Jomo Kenyatta International Airport ndo tuliona kama inavuja. Lakini katika any State Lodge hatujaona kwamba ilikuwa na shida. Now the question is, ni wapi ambapo tunaweka priorities zetu katika ikifikia mambo ya budgeting? Priorities zetu tunapeleka wapi? Ikiwa priorities zetu sio Wakenya wa kawaida, then budget tunampigia nani? Ni nani ambaye tunampigia budget? Kwa sababu saa hii kuna watu ambao saa hii wamekuwa displaced. Hao watu wamekuwa displaced, hawana makao, hawana mahali pa kuishi, hawana chakula cha kukula. And then a budget is coming in the name of proposals. Alafu anakuambia kwamba ni proposals. A minister ama chair katika committee ya finance anaenda na anakuja anatuambia kwamba ni proposals. And yet the proposals ambao anasema kwamba ni proposals zikifika katika plenary huwa zinakuwa rubber stamped. Ni kumaanisha kwamba zinapitishwa vile ilivyokuwa imekuwa proposed. Sasa swali langu ni kwamba wakati budget imepigwa katika state lodges na offices za deputy president imefika mpaka 11 billion Kenya shillings, and yet kuna nyumba ambazo zimevunjika, kuna nyumba ambazo zinatakana zijengewe ndugu zetu ambao sasa hivi wamekosa makao. There is no budget for that. Juzi tumeona kama watu wa Mai Mahiu peke yake katika Kenya mzima ndio niliona kama deputy president ameenda kuwashughulikia kwenda kuwapigia budget, akawa promise ya kwamba kila familia watakuwa wanapewa 150,000 na wengine watakuwa wanachukua 200,000 hapo peke yake. Apart from that, tunauliza je, kwani wale wengine ambao walipatikana na maafa pale Mathare ama Nyando ama kule Garsen ama Marsabit ama Wajir, wale si wa Kenya? Kwa nini wao wasiwekewe pia budget ili kwamba pia waweze kusaidika kama Wakenya? There is a problem in the management of this country. There is a problem in the administration of this country. Na ndio maanake tuliona mapema, tukawaelezea Wakenya, tukaelezea vijana ya kwamba hapa hakuna uongozi, na uongozi ndio sasa vijana wetu walikataa kusikia, na sasa kwa sababu wahenga walisema ya kwamba asiyesikia la mkuu vunjika guu. Leo vijana wamevunjika maguu. Wote ambao walikuwa wakisupport Hustler, administration ya Hustler, serikali ya Hustler, leo wamerudi nyuma, wamepotea, wameingia vichakani. Because the truth imekuja. Nao mimi nataka niwaambie vijana saa hii. Saa hii unasikia kwamba kuna Limuru 3. Limuru 3 is about a community. It's about convention of a certain community. Ni mkutano wa kabila fulani ambao wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuchart their way forward kuhusiana na mambo ya serikali. Hii ni kabila moja tu ambao wanajitambua ya kwamba wao ndio wanatakikana kwamba wawe juu ya makabila mengine. Ili hali makabila mengine ambao pia wana participate katika kuvote, katika kufanya nini, katika uchaguzi ili kwamba kiongozi aweze kuwa. Saa hii nataka niwaambie vijana na tena nawarai vijana ya kwamba Wakati Limuru 3 inafanyika, vijana nao pia watafute vile wanaweza kufanya convention yao. Vijana waweze kuja pamoja na waweze kuangalia serikali na macho mawili, macho mawili vizuri, ili kwamba waweze kujua ya kwamba kumbe kuna sheria ambayo inachezwa hapa. This government does not belong to the people. This government belongs to certain few individuals ambao ina benefit. Sahihi unakuja unapata kwamba katika education sector feeding program imekuwa scrapped off. Feeding program in a situation whereby now njaa sasa hii imeingia kuhusiana na nini? Na hii mafuriko. Manake najua ya kwamba wale ambao walikuwa na vyakula ndani ya nyumba hiyo zilichukuliwa na maji. Wengine sasa hii hawana mavazi. You cannot expect mtoto ambaye alikuwa victim ya flood hutampata shuleni, na ukimpata shuleni utampata bila uniform, ambayo serikali ilikuwa inataka nichukue jukumu ya kuangalia kwamba hawa watoto ambao walikuwa wamefanya nini, wamekuwa affected na floods, ni vipi ambao wanaweza kwenda shuleni. Hiyo ndio ingekuwa ni priority number 1 katika bajeti yetu ya Kenya. Na waangalie kwamba watoto wakishafika pale shuleni, kwa sababu hakuna chakula, wengine watakuwa wanatoka shuleni, wanatoka nyumbani hawajakula. Kwa nini tu scrap off hii feeding program? Hii feeding program ilikuwa inasaidia watu wa chini, lakini sasa serikali imeshaiondoa. That means Kenyans are on their own. Wana Kenya wamebaki na Mungu peke yake. They are at the mercy of God. Serikali imeshawatupa. Na kwa hivyo kama hatuwezi kujipanga kama vijana katika siasa hii Kenya hii, ndugu yangu, basi tutazidi kufanya nini? Tutazidi kukanyagwa, tutazidi kunyanyaswa na pia tutazidi kuporwa. Manake what I'm seeing in the budget ni kitu ambayo inaitwa budgeted corruption. Budgeted corruption ni mahali ambapo budget inapigwa na inaelekezwa katika mahali ambapo hata haistahili. Hiyo ni budget ambayo imeshapigwa tayari. Ni pesa ambayo imeshatengenezwa kwamba iende kaingia katika mfuko wa mtu fulani. Kwa sababu mimi sioni haja ya kwamba budget ipigiwe kwa ofisi za rais, deputy president na state lodges, ni ili hali kuna Wakenya ambao wanatakikana pia, Wakenya ambao pia wanatoza ushuru na hiyo budget haiwezi kuwasaidia. And yet at the same time huyu mwana Kenya ambaye hutaki kumpigia budget ndio tena bado unakuja unamlimbikizia ushuru, unamwongezea ushuru, unamwongeza mzigo mwingine. Hata kama ni ng'ombe, ndugu yangu, wacha niwaambie wapendwa, hata kama ni ng'ombe unataka kweli kufanya kukamua maziwa kutoka kwa ng'ombe, huyu ng'ombe lazima umlishe vizuri, umtafutie nyasi mzuri, umpatie maji anywe, na ndio baadaye wakati utakapokuja kuchuchumaa pale miguuni kwake jioni, ukitoa maziwa, ng'ombe pia atasikia raha. Wakenya, ni mkono moja tu ndio tunatoa na hakuna mkono wa kurudisha. Serikali haina plan of giving back to the community. The government has got no plan of giving back to the community. The government has got only one arm of taking from the community. We are being milked dry. Tunakamuliwa, tunakauka. That is the position of the government and there is nothing good that we are going to expect in this government. Mimi na rai vijana kwa mara ya mwisho, jipangeni safari hii. Mlisema kwamba hampangwingwi, lakini mlipangwa. Tuliambiwa hapa kwamba hatupangwingwi, lakini sasa tumeona kwa macho kwamba tulipangwa. Sasa vijana wajipange wenyewe. Vijana wenyewe wajipange sasa wenyewe, wakae chini kidete, wafungue macho, akili zao zifunguke. Na kwa wale ambao hawawezi kuona mbali, waulize walio na macho, manake wengi ni kama vipofu. Wafungue macho, na kama they cannot understand the writings on the wall, ambayo inasema ya kwamba the writings are on the wall and therefore you are supposed to read and translate, na uweze kujua kwamba shida iko wapi. There is a very big problem in Kenya. There is a very big problem ambayo hata administration ya Ruto cannot solve. That is the reality that I'm giving you Kenyans. This is such a big problem this administration cannot solve unless we go back to our knees, unless we go back and think twice, ili kwamba tuangalie kwamba ni vipi ambavyo tutaweza kujisaidia katika nini, katika siku za usoni. Kama sivyo, wapendwa, mimi namalizia nikisema ya kwamba haya ndio sisi tulijitakia. Ni mwiba ambao sisi tulijitakia wenyewe, na huo mwiba umeshatudunga wapendwa. Sasa wewe ndio uko najibu mahali huko. Kama huu mwiba usikii, basi acha nikwambia kwamba mwiba ni ushuru. Mwiba ni ushuru. Na tena juzi rais mwenyewe akahakikisha akasema ya kwamba kila mwaka itakuwa ikiongezwa, kila mwaka itakuwa ikifanywa nini? Wacha nikwambie mpendwa, sikia hivi. Kama wewe ni msichana bikira, wewe ni msichana bikira, mwanaume anakuambia mama, mimi nitaweka kichwa tu peke yake, nitaingiza kichwa tu peke yake, sitaingiza yote. Alafu anaingiza kichwa kidogo tu, anasongeza kidogo, alafu anasongeza tena tena, ya mwisho unasikia kwamba yote iko ndani. Kwa hivyo Wakenya, kunyamaza kwenu mtajipata ya kwamba yote imeingia. Kunyamaza kwenu Wakenya mtajipata yote imeingia. Mungu awabariki. Asanteni sana.